Nani atapinga kwamba sio namba moja huyu? Hakuna, si ndio maana yake? Haleluya. Jana wakati tunamalizia mkutano hapa, tulikuja kufuatwa. Kuna mtu wakati baba askofu mkuu anaomba nyuma huko, nikaambiwa kwenye uelekeo wa nyuma kabisa huko, kwenye minazinazi nyuma kabisa huko, nguvu ya Mungu ilikwenda na alipiga mweleka huko huko. Nilimpa vijana wachache, akasema bado huo nguvu, kwa sababu huyo mwanamke ni bonge, hawezi kubebwa na watu wanne wangapi, lazima upeleke kikosi. Na alikuja hapa alifunguliwa. Je, tunaye anyosha mkono jioni ya leo? Yupo? Nafikiri ametoka. Kama hiyo haitoshi, leo kuna vijana walitumwa na bajaji kwenda kumtafuta kichaa almaarufu anaitwa Mudi Kapesa. Sasa alikuwa amekuja kanisani akiwa amefungwa makamba hivi na ana vidonda kwenye mikono kwa ajili ya kufungwa makamba, na alikuwa na nguo zimechanika chanika nazo hapa. Na tu nikuoneshe wewe ambaye hukuwepo huko mahali husika. Unaona maneno hayo? Ndio maneno, ndio Mudi Kapesa. Leo hii ghafla kwa ghafla, asubuhi mpaka sasa hivi kashakuwa afisa. Naomba uwasalimie mkutano.
Dumila oye! Dumila safi. Naitwa Mudi Kapesa, napenda kuwapa salamu na hai za wakuu wa Dumila. Nashukuru.
Jamani, mna mashaka yoyote? Na kamba alizofungwa ni hizi hapa. Tulikuwa tunapita huko, nikatoka kumpigisha pamba. Lazima ang'ae, anang'aa ang'ae. Alikuja na vindalandala fasta, ameshakuwa na kiatu cha maana. Ananata kama wengine wanavyonata kwa ajili ya Yesu. Umefurahi hujafurahi? Kwa hiyo nilizunguka naye na mimi nilipata msisimko kama wakati fulani tukiwa na Waitara Bekista, mtu mmoja naye kichaa chake alifunguliwa tukiwa na mtu huyu. Ilikuwa kama tunatembea naye kama tumeshika mwenge hivi, watu wanatukimbilia hivi. Na leo nilikuwa na msisimko wa namna, nikapita akaniambia hapa kwa baba. Nikamwona babake nikamwambia vipi? Akasema safi. Nilimwalika aje hapa angalau atupungie mkono. Yupo hayupo? Mama yake yupo? Mama yake yupo? Njoo hapa. Wewe usiku kaa chini, wewe ni mheshimiwa. Wewe kaa hapa basi. Huyo ndio Mudi Kapesa. Mpandisheni mama aseme machache kabla askofu hajaja. Yeah. Ni full vibration kwa Yesu. Anatikisa tikisa mapepo yanawaka yanakimbia mwendo wa hatari. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli naweza kumshukuru Mungu kwa mkutano huu, umeweza kumfungua mwanangu na kumponya. Maana yake nimehangaika toka 2011 mpaka hivi leo. Kwa kweli nimemuona Yesu ametenda kazi njema. Na washukuru waliomwombea wote.
Sema jina lako mama.
Jina langu Kachiki Vicenti.
Amina, asante, asante sana. Tunaomba Mudi unaweza kurudi pale. Sawa. Sawa, subiri kidogo alafu nasema anaweza kuruhusiwa kwenda. Yesu asifiwe sana. Hebu sasa nichukue nafasi hii moja kwa moja kwa ajili ya muda. Mambo mazuri ni mengi, wenye kushuhudia wangekuwa wengi.
Sana. Lakini nimalizie kwa kuwapongeza wale ambao wamefika kule kanisani, na kesho tutaendelea kule. Tunatarajia kivumbi hiki kilichokuwa kinatokea hapa kikatokee kule kanisani, na huyu mheshimiwa aliyekuwa anazunguka hivi kimbunga kimbunga, tunamtarajia. Kwa hiyo usimisi. Yesu asifiwe. Tunawakaribisha sana kesho. Ramani ni ile ile. Unapokwenda na hii kibarabara unafika Choma Ikauke. Ukifika Choma Ikauke, mahali panaitwa Choma Ikauke, utaona kibao. Wewe angalia kushoto kushoto, kibao kimeandikwa maandishi makubwa, ni kama mkono wangu, EAGT kulia, no, sio kushoto, ni kulia. Yameandikwa makubwa sana EA, inaonekana kwa mbali EAGT. Na unapokuwa kule Vumbi kuna frame mahali ambapo anamiliki mtu mmoja anaitwa Mwalimu Semwene, zile frame mpya, hapo ndio kuna kinjia cha kupitia, utakuta tena EAGT kubwa. Na baada pengine ya siku tatu, kwa sababu za kiufundi, utaona bango kubwa ambalo linaweza kuwa kwa makanisa ni la kwanza au la pili kimkoa, litakuwa pale barabarani lililoandikwa EAGT la futi 8 kwa 8, linadhaniwa kuwa la kwanza au la pili, litakuwa pale. Karibu sana Baba Askofu wa Kanda, umkaribishe Baba Askofu Mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima mbele za Mungu nitoe shukrani zangu kubwa sana kwa askofu wetu mkuu wa Dr. Brown Abel Mwakipesile kwa moyo wake wa kupenda kuja kuhubiri hata kwenye kanda yetu. Tunakukaribisha sana sana sana. Kwa wakati mwingine tumeburudika na tumejisikia vizuri sana kuwa na wewe katika kanda yetu. Tunakukaribisha maradufu. Mungu awabariki wote waliofanikisha mkutano huu kwa michango yao kutoka kwenye kanda yetu sehemu mbalimbali, lakini pia wenyeji Askofu Makengwa pamoja na timu yako. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunaamini tutaendelea kuona mambo makubwa kama haya kwa wakati mwingine. Na ushukuru pia mwenyeji Mahiza. Naomba tena wakati mwingine Baba Askofu aje hapa. Nafikiri wenyeji wa Dumila mnatamani kitu hiki kifanyike tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki baba. Naomba sasa usimame kutuletea neno la uzima.
Amen. Haleluya. Haleluya, watu wa Dumila. Hebu punga mkono kama una furaha kabisa kabisa. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Nafikiri umeona kimbunga cha Yesu, sio? Alivyomvurumisha shetani katika siku hizi zote, kujieleza kwamba yu hai hata sasa na kwamba angali anafanya kazi hata sasa na ataendelea kufanya kazi daima, yu hai milele na milele. Haleluya. Na niwashukuru kabisa kufika kwenu, lakini tunahamisha mkutano ndani pale kesho. Wai mapema, moto utawaka kuliko hapa. Wai walete wote wenye shida, wagonjwa, nini, kwamba sasa mkutano umehamishia ndani ili ufanyike ufanisi wa kazi ya Yesu kabisa. Haleluya. Si umemwona ndugu yangu huyo alikuwa kichaa, ameletwa na mkokoteni, si guta si nini na makamba kabisa, lakini kimbunga kilipopita unamwona pale leo. Utashangaa kesho atavaa na suti, pengine kesho kutwa. Ujue uwema wa Mungu, na hii ndio injili ya Yesu Kristo. Sema amen. Na Kwa hiyo usichelewe kesho, maana nafasi inaweza kuwa ukakosa kukaa kiti cha mbele. Na hata kama hapatoshi tutaweka hata nje viti na nini, kila mmoja wepo. Hebu sasa fungua Biblia yako nizungumze habari za Yesu na maandiko mengi. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, na alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katikati maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia kupasayo, atakwambia yakupasayo. Hilo ni neno muhimu kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kueleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Mstari wa 24. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria. Kornelio alikuwa akiwangojea hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Hii ni ajabu. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. 29. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mloniitia? Yaani Petro anamuuliza Kornelio. Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'aazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa. Hebu tuseme wote, tuseme basi sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno uliyoamriwa na Bwana. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Funika macho. Baba Mungu, pokea sifa. Wewe ndiye uliyepo katika viwanja hivi. Litukuze jina lake Yesu sasa, maana tuna shauku kama wa viumbe vyako. Hakuna hata mmoja aliyejiumba, wote tuliumbwa nawe. Na sasa ujulikane kwamba wewe ndiye Mungu, ukisema na kila mmoja kwa uwezo wa nguvu zako, ili ututoe katika wasiwasi na mashaka ya kwamba hatuna matumaini, kumbe tunayo. Na sasa shuka kwa miali ya moto katika viwanja hivi, mpaka kule inakosikika sauti. Katika jina la Yesu tumekutupa chini Ibilisi na kukuseta kwa miguu yetu kwa amri. Katika jina la Yesu unyamaze kimya na kunyamaza. Kwa amri uende mbali na kila moja katika jina kuu la Yesu Kristo. Tuseme amen. Sema tena kwa nguvu amen. Ongeza tena kwa nguvu amen. Pigie makofi Bwana Yesu. Habari za Yesu wa Nazareti, ambaye Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akazunguka vijiji kwa vijiji, mitaa kwa mitaa, nyumba kwa nyumba, kila mahali akimtafuta alionewa na shetani. Maelfu alimfuata kila alikokwenda, na wote walipata majibu ya shida zao. Na hii ndiyo sababu tunamhubiri, maana yu hai hata leo na hapa yupo. Kwa kila mwenye shida amtue shida zake bure, bila pesa. Sio lazima ulete hela. Nani alikwambia? Yesu alilipa msalabani yote. Usije ukampelekea mtu anakusanya watu anahubiri, anasema anahubiri, alafu akasema mimi ni mtume, alafu lete pesa. Ujue huyo ni tapeli. Maana Yesu alishalipa kwa ajili ya tabu zako. Wewe uje tu, kila kitu alimaliza. Haleluya. Tumeona hapa alimtokea mtu mmoja anaitwa Kornelio. Huyu alikuwa askari kamanda mwenye cheo cha juu katika jeshi la Kirumi. Haleluya. Biblia na mambo ya utafiti inaonyesha kwamba chini yake kulikuwa na kikosi cha watu 500,000, 500,000 cha wanajeshi wa vita vya miguu. Haleluya. Alafu alikuwa na kikosi cha farasi wa vita 66. Walikuwa ni kamanda mkubwa kabisa. Haleluya. Na sasa huyo alikuwa na shida, ana haja na Mungu wake aliyemuumba, tofauti na watu wengine. Siku moja mimi nikafikiri labda maskari hawana haja ya kuokolewa, lakini niliposoma Biblia nikakuta msururu wa majitu yaliyokuwa na vyeo yalikuwa yanamwendea Yesu, hata anashangaa maajabu ya Yesu, alafu anaokolewa, wanampata Yesu. Haleluya. Hebu nikupe sifa kidogo za huyu, sifa za kidini, sifa za kidini. Si unajiona kama una sifa? Nikwambie sifa moja. Sifa ya kwanza, alikuwa na sifa kama 8. Ya kwanza, alikuwa mtu mtaua wa kisheria, yani mtaua kwa kufuata sheria za kidini. Ungefika kwenye sheria za kidini ungekuta huyu ni mtaua, hana kasoro, hana shida. Hiyo cheo cha kwanza. Cha pili, sifa ya kwanza, alikuwa mcha Mungu. Unaona, alikuwa anamcha nani? Mungu. Kama vile Ibilisi naye anamcha Mungu, anatetemeka. Alafu cha tatu, alikuwa anatoa sadaka nyingi. Inawezekana wewe unatoa sadaka hapo unaposali. Nikodemo ilikuwa zaidi, na anawapo wenye shida sadaka. Hiyo ni sifa ya tatu. Lakini yeye alikuwa mwombaji, mwombaji wa daima. Ungemfuatilia ungekuta yeye si sawa sawa na wewe, anaomba omba kwa Mungu wake. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni sifa ya nne. Ya tano, aliona maono, maono ya Mungu, alitokewa na malaika. Wengi wanatokea malaika, kila mtu anatokea na malaika, anaweza kutokea na malaika yeyote. Naona? Lakini la sita, alikuwa mwenye haki, sio dhulumati. Mwenye haki, mwaminifu, mwadilifu. Alafu alikuwa na sifa njema. Ungekuta wanamwongea Kornelio, wanasema bwana jenerali yule, kamanda yule, mtu mwema mno bwana, hana shida na mtu, mwaminifu, mwadilifu. Alafu ya saba alikuwa na ya nane, alikuwa anafunga na kuomba, alikuwa mwombaji. Haleluya! Kwa mambo yote ya kidini usingemweza. Pengine wewe hata hujamfikia hata cheo kimoja au sifa moja.
Lakini huyu alikuwa ni kamanda. Unajua watu wengine wanasema kwamba wanaokoka bwana ni hohehahe, ni majitu yenye vyeo serikalini. Yaani ukiwa kwenye serikali ya Kirumi usio lele mama, lazima kwanza uwe lirefu pande la jitu, alafu pande lenye miraba, alafu ukilitazama wewe hata kama vipi unayeyuka mwenyewe. Imejifunza vita. Chini yake kuna askari 500,000 na wasimamia vita vikitokea Kirumi katika jeshi la Rumi, yeye anaongoza jeshi la miguu. Na hapo hapo kuna kikosi cha farasi 66. Maana farasi kazi yake nyingine ni vita. Inajua kupigana vita farasi. Ukikuta mtu katika utawala amepanda juu ya farasi, ina maana kubwa, pengine anaashiria vita. Lakini ukikuta amepanda punda, anaashiria amani. Sema amen. Sasa huyu alikuwa na kikosi cha wapanda farasi, maskari wa vita waliofundishwa mafarasi kupambana vita. Ungeshangaa vita vya farasi ni hatari. Haleluya! Sasa huyu kamanda, yote vilikuwa chini yake. Unasemaje? Si alikuwa ni jitu lenye mamlaka? Na ungefika jumbani kwako ukakuta sebule, unafikiri karibu robo ya uwanja gani, na likapeti jekundu, kila kitu chekundu chekundu, kuonyesha kwamba hapa ni hatari, usifanye mchezo. Lakini tofauti na huyu mtu, alikuwa na haja na Mungu wake. Sema amen. Tofauti na wengine, anaweza kuwa na cheo au vipesa vyake anajigamba. Nataka kuambia habari njema ya wokovu. Majitu yametangulia mbinguni, yalimtafuta Yesu kwa machozi. Waliweka vyeo vyao pembeni, heshima zao pembeni. Walisema mwenye kama heshima basi ni Mungu muumba mbingu na nchi, anayesababisha tupumue, tutembee, tuishi. Kwa hiyo ungekuta wanavyomkimbilia wengi. Jana nilikwambia mwingine yule aliyekuwa mfupi mtolesha kodi, leo nimekwambia mwingine jenerali. Haleluya, sema amen. Hebu mpige makofi Yesu kwa ukuu wake. Alikuwa kwa jenerali mwingine kama huyu huyu, alimwomba sema, Yesu, nyumbani nina mgonjwa, naomba uje umponye, tumehangaika mno kwa madaktari. Kama alivyosema mama yangu hapa juu ya kijana wetu yule. Na huyu naye alikuwa na mfanya kazi anayempenda, anaumwa mahututi. Akasikia Yesu yuko na mkutano hapo, basi kaamua funge safari. Walipofika kule, akawaambia wale wafuasi wa Yesu, mwambieni mwalimu wenu nina tabu nyumbani. Wakamwambia Yesu, kuna hapa kamanda. Ndio. Ana shida gani? Ana mtoto wake, mtumishi wake mgonjwa mahututi, anaomba ukamponye. Huyu mtu aliwahi kutujengea kanisa, ni mtu mwema. Yesu akasema nakuja kumponya. Aliposikia yule kamanda akasema, Yesu aje kwangu mimi? Akasema hapana. Akasema sikia Yesu, mimi ni askari, kamanda mkubwa, chini yangu kuna wafuasi wangu. Nikwambia huyu nenda, huenda; huyu njoo, huja; huyu kimbia, hukimbia; huyu kaa, hukaa. Si unafahamu amri za makamanda? Huwa nawapenda mimi makamanda, majeshi. Haleluya! Sio legelege, wanaonyesha wakakamavu, wanatulinda. Sema amen. Na huyu akasema, nilipofika kwenye mkutano hapo nimeona maajabu. Wewe unatamka, unazungumza na vitu visivyosema, unaongea na ugonjwa unakusikia, alafu unaondoka. Unazungumza na mashetani hata hayaonekani kwa macho, tunaona anaanza kukimbia. Amri yako ni kubwa kuliko ya kwangu, na hivyo sina sifa hata wewe ukanyage ndani ya nyumba yako yangu, ni mdogo mno. Mimi nimeona uwezo wako, haleluya, na nimeona matamshi yako. Ukisema pepo toka, pepo wanatoka. Kiwete tembea, kiwete utembea. Bubu fungua useme, husema.
Unatamka, mimi sijawahi kuamuru hata mgonjwa nyumbani. Hata hivi yuko kijana wangu nampenda, mtumishi mwaminifu nyumbani, lakini nimeshindwa, nimehangaika, nimetumia uwezo wangu wote, simi kamanda na pesa, lakini hakujamfaa kitu, yu karibu kufa. Sema neno tu, nimeona uwezo wa neno lako, mgonjwa nyumbani atapona. Haleluya! Wewe unataka tu kila siku tukuguse. Hapo ukisikiza kwenye uwanja huu, ninapohubiri sasa hivi natupa neno hili, inaitwa neno la Yesu, lina uwezo, ndilo liloumba mbingu na nchi. Ukiona dunia ipo inashikiliwa na neno hili tunalohubiri. Ndio maana wanadamu wakijua duniani waliheshimu neno la Mungu na waliruhusu lihubiriwe popote, hata kwenye vichochoro, kwa sababu hilo ndio linashikilia dunia, linasababisha upumue ukapumua, linasababisha ulime ukalima, linasababisha mvua inyeshe ikanyesha, linasababisha utembee bila kuanguka, hatuweze kucheza kama unavyocheza. Lenyewe ni neno. Unalindwa na neno tunalohubiri. Hata ukatae ndivyo ujue. Inawezekana hujafahamu, lakini tunalindwa na neno la Mungu, na neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Yeye alikuwepo kabla mbinguni, aliitwa neno. Alipotaka kuja kwa duniani alifanyika mwili ili aonekane kwa watu. Alipotembea katikati ya watu aliweza kuwagusa wakawa salama. Alisalimiana nao, akaongea nao, lakini alikuwa neno. Haleluya! Huyu Kornelio alikuwa anasikia habari za neno, kwako anasali, anatoa sadaka nyingi, anajua yuko Mungu anasaidia watu. Nimekuambia sifa zake, lakini ajabu akashangaa, anasali saa 9. Yeye alikuwa mwaminifu tofauti na wewe, japo kuna sehemu nasali, lakini sio kama Kornelio. Kornelio alikuwa mwaminifu, lakini akashangaa mchana saa 9, Kornelio, ndio sadaka zako na sala zimefika mbinguni, lakini ni kumbukumbu tu, hazina kazi nyingine zaidi. Ni kama kumbukumbu ya makumbusho, bado una tatizo. Haleluya! Ukamwambia mhubiri anaitwa Petro, yuko kwenye bahari moja karibu pwani ya bahari ya Mediterranean kule, amefikia kwenye nyumba ya mtu mmoja, huyo nimemtuma, ni mtumishi wangu, atakuambia neno langu. Haleluya! Najua unanitafuta lakini hujanipata. Unatoa sadaka nyingi kanisani kwako, na tena ni mzee wa kanisa, maana una cheo, huwezi kukosa cheo kanisani kwa sababu ni mheshimiwa, lakini hujapata jibu. Vyote unavyofanya ni maonyesho tu. Kuna kitu cha muhimu unapaswa kufanya. Haleluya! Utamwambia akwambie neno langu, sema amen. Neno linaweza kubadilisha. Umetoa sadaka haijaleta jibu. Umebatizwa hakuna majibu. Umekula sakramenti haina jibu. Umeandikishwa katika kitabu hakuna majibu. Bado dhambi iko pale pale. Vyote hivi ni kama ukumbusho tu, alama ya kwamba kuna mtu anafanya matendo ya kimungu, lakini hayo haijampa uwezo wa kukupokelewa na Mungu. Mungu akitazama anaona kuna mtu anafanya. Kwa ni kumbusho tu, inamkumbusha kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio anafanya, lakini kibali cha kupokelewa na Mungu, apewe amri juu ya shetani, hana bado. Lazima afanye kitu cha maana, afanye maamuzi, apate neno la wokovu. Sema amen. Neno linabadilisha, neno la uzima, neno la wokovu sio la kuimba tu kama wimbo wa kuimba. Lile lenye nguvu ya kuvunja dhambi ndani ya moyo wa mtu, uwezo wa kubomoa, lenye uwezo wa kung'oa hata visiki vya shetani vilivyokaa katika moyo wa mtu. Na lilo neno lazima litoke kwa mtu aliyepokea neno la wokovu. Haleluya! Aliye na amri kutoka mbinguni, ambaye akitamka mbingu zinaitika, akifunga mbingu zinaitika, vinafungwa, akifungua mbingu zinaitika, vinafunguliwa.
Huyo aliyepewa amri na Mungu anaitwa Petro. Alipewa amri hiyo na Yesu Kristo. Haleluya! Huyo ajamwambie habari za Yesu. Kama jioni leo tunakuambia habari za Yesu, kwamba Yesu sio wa kumwimba tu kwenye kitabu. Yesu sio wa kusema tu ni Mwokozi. Kweli anaokoa, na kama ni Mwokozi lazima kuokoe. Kama hajakuokoa ni kwamba wewe hujafanya maamuzi. Yeye ana sifa ya kuokoa. Haleluya! Ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kupindua mambo katika moyo wa mtu. Ibilisi aliyekaa katika moyo wa mtu ana uwezo wa kumvuruga, anaitwa Yesu. Yesu manake Mwokozi. Mwokozi wa nani? Wa wanadamu, wakubwa kwa wadogo, wenye uwezo, wasio na uwezo, matajiri kwa maskini, wenye heshima, wasio na heshima. Anaitwa Mwokozi. Ili unaposali sasa, hata unapotoa sadaka utoe zipokelewe mbinguni, zisiwekwe pending, pembeni, kwamba kumbukumbu tu, kumbukumbu. Zikubalike mbele za Mungu, ziingie kwenye orodha ya wale wanaopokelewa mbinguni. Haleluya, haleluya. Akamwambia tuma mtu. Kornelio akasema hii bahati ajabu. Kumbe hii ni hatua ya kwanza kutoa sadaka, lakini kumbe hatua ziko zenyewe hasa ya maisha ya kubadilishwa, kutolewa na shetani aliyekaa ndani. Maana shetani hukaa ndani ya watu, hawezi kukaa peke yake, lazima akae ndani ya watu na ukaa ndani ya mioyo ya watu, ili wale watu watumike na shetani kumpinga Mungu au kumdharau Mungu. Hii ndio kazi ya shetani. Ukikuta mtu anamkataa wokovu, ujue ndani amekaa mwingine anaitwa shetani, na shetani huzuia wokovu. Lakini ukitaka sasa shetani atoke, lazima aje mwingine mwenye uwezo kuliko yeye. Haleluya! Umeumbwa lazima ukaliwe ndani, ukaliwe. Aidha ukaliwe na Yesu au ukaliwe na shetani. Ukimkataa shetani, lazima utakaliwa na Yesu. Huwezi kuwa tupu. Ndivyo alivyoumbwa mtu, aidha akaliwe na mtu. Na shetani yeye ni mwizi. Mungu alitaka akuumbe akae ndani yako, muwe pamoja, mwingiliane ndani yako, ndani yake. Sasa ukikataa wokovu, maana yake unakuwa tupu, na huwezi kuwa tupu, lazima aingie mwingine mgeni ili ukamilike katika utendaji. Na huyo mgeni anaitwa shetani. Kwa ukimkataa Yesu wokovu, shetani anasema wewe ndio rafiki yangu, lazima atakuja. Haleluya! Na ukimkataa shetani, lazima Yesu aje, maana huwezi kukaa tupu. Kama lile gari hilo hapo, hilo gari ukiliweka hapo asiingie mtu, litakaa milele hapo, halitoki. Ili litoke pale lazima aingie mtu. Sasa inategemea anaingia humo mtu wa namna gani. Kama ni mlevi, ole wake hilo gari. Lakini kama yuko salama, lina raha. Kama ni mlevi anaingia, atalibamiza na kukanyaga watu hovyo hovyo na kulitumbukiza kwenye mashimo, maana aliyemo ndani ni mlevi. Kwa nao litafanya ulevi, litapamia watu hovyo hovyo, litaingia hovyo hovyo, maana aliyekaliwa ndani ni mlevi, ni shetani. Haleluya! Sasa likikaliwa na Yesu utashangaa linaenda chwa, likifika mahali kwenye shimo chwa, break, alafu Yesu analipinda, linaenda tena, linafika shimo chwa, break. Sio kuna bumps, anaminya break, anaweka gear, inaanza hii, ina taratibu. Lakini akiwemo mlevi utaona inavyobamiza, oh, puu. Hey, she vipi dereva, mmeshikilia, mwisho mnashikilia ile gari mnashikilia, mnarushwa rushwa ovyo. Ndio maana unarushwa rushwa hata sasa. Wala hujatulia nyumbani kwako, kila siku ni ngumi na mke wako, ni matusi. Ujue amekaa ndani huyo anayekuendesha. Ndio maana ya habari njema, kwamba tunatangaza habari njema. Habari gani? Yuko mtawala wa amani. Anaitwa nani? Anaitwa Yesu Kristo. Anataka ingie ndani. Gari limegongwa mno, limebonyea bonyea hovyo hovyo.
Ingie kwako. Hujamwona kijana yangu alikuja pale, tuko kanisani, ameletwa kwenye gari na vijana sasa, hey, wanafikiri Yesu ni mchezo. Haleluya! Hawakujua kwamba wanamleta kwa mfalme wa amani Yesu Kristo. Amekuja amefungwa kamba mpaka pale kanisani, watu wanashangaa. Mwisho wakamshikilia wakamweka kwenye kiti, amefungwa na makamba. Ibada ilipoendelea, ghafla baadaye Yesu alishuka mle ndani. Aliposhuka kila kitu kikayeyuka, Ibilisi akakimbia mbio, katoka ndani, akabaki peke yake. Kama ni gari limebaki ile pale gari. Ikabidi sasa Yesu aingie ndani. Baada ya kuingia ndani ya moyo wake, shwari, kamba zikaondolewa zote. Weka huko kamba hivi, ni kazi za shetani. Peleka huko makamba, kamba, kamba. Na mchungaji akasema sasa huyu ni mheshimiwa, maana ameingia Yesu ndani, anapaswa savae vazi safi. Hii ndio kazi ya Yesu. Umevurugwa mno na shetani, mwisho umekuwa na ngeo. Leo uje kwa Yesu aingie ndani yako, sema amen. Anataka aingie, anasikitika kwa nini hujatambua. Unaendelea tu kusali alafu unabamizwa bamizwa. Una alama chungu mzima ambazo si alama njema. Ukisimulia historia zake ni za aibu. Inawezekana pengine ulipigwa ngumi ukawa kibogoyo, au ulivunjika kwa sababu kuna pepe suka mlevi, au uligongwa na gari, au ulipigwa na wenzako kwa sababu ni jambazi. Lakini Yesu akitazama anasema, laiti angekujua huyu jamaa huyu kwamba anachofanya hiki ni kibaya, atatupwa jehanamu, angekuja niingie kwake, niondoe hasira, niondoe ujambazi, niondoe tabia za kishetani. Uharibifu wote ni tabia ya shetani, na ndio maana tunapohubiri neno hili lina uwezo, linazungumza na nafsi yako, linafahamu jinsi mawazo yako yalivyopotoshwa. Ibilisi anataka kutumia kama chombo chake, akupamize pamize, ubaki ngeo. Umebamizwa hata moyo hauna amani. Ibilisi ni kuvuruga na Yesu ni kutuliza. Jiona leo yuko hapa. Hii ndio habari njema kwamba anaweza kuingia ndani yako, anaweza kubadilisha mambo yaliyokushinda. Anaitwa Yesu, ameamriwa na Mungu, ana amri kutoka mbinguni. Mamlaka yake inatisha, nguvu zake ni za ajabu. Sema amen. Wote waliomwendea walikuwa salama. Siku moja wakamwambia Yesu, huku unapita huku kwa Wagerasi, kuna mtu hatari ameshindikana. Hata wangemkamata mabaunsa anawasambaratisha. Amewahi kufungwa pingu mpya, anazikata kama uzi. Walijaribu kumfunga mnyororo, alikata kata kata, ikadondoka. Mwisho wote wakashindwa, wakabaki tuna huzuni, tufanyeje? Anajikata kata huyo mtu kichaa. Ibilisi ameingia ndani na yeye aonyeshe miujiza yake mibaya ili atishe watu wazidi kuogopa na kusema yuko wapi wa kutusaidia? Hayupo. Mbona huyu ameshindikana, amekuwa kichaa. Yule mtu alikuwa anatisha, ukimpitia kule atakularua. Mwisho watu walikuwa hawapiti huko tena, wakashanga. Yesu anasema tunapita njia hii. Mwisho akaona Yesu huku nakopita yuko Mgerasi huku, ndio yukoje? Ni hatari, watu wapitaje huku, yuko uchi, anajikatakata na visu na mawe, anapiga kelele usiku na mchana, hakuna anayepita huko, ni mtu wa kutisha. Wazazi wana huzuni, wanasema tulizaa mtoto, sijui tufanyeje, leo amekuwa tishio, akili yake imeharibiwa, halali nyumbani tena, mama tumbo linauma, nilizaa leo si kama mtoto, ni kichaa. Wana huzuni familia, lakini wafanye nini? Hakuna njia, japo kuna sali hakuna jibu. Basi Yesu akisema tunapita huko huko. Walipoanza kupita wakamwona yule jamaa kule, naye alipoona ana manywele hajanyoa hata siku moja, yuko uchi. Alafu hatari, usifikiri ni pande kitu, amejaa mashetani, hakuna anayemkaribia, mkali kuliko nyuki. Wakaona Yesu anaenda tu kwa haraka kule. Yule kichaa alipomwona Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema hapa, wakaona yule jamaa anakimbia kuja. Unafikirije? Wale walikuwa na Yesu wakaanza kurudi nyuma. Hapa sasa Yesu tuone. Wakaona tu Yesu anakwenda tu. Na yule naye anakuja kwa hasira, amebeba jiwe ampone Yesu. Wakashangaa Yesu anaenda tu, akimwona shetani ndani ya yule mtu, kwamba we shetani, si umeshindwa tu, huwezi kusimama mbele yangu. Tulikufukuza mbinguni kwa ajili ya uasi wako, huna uwezo mbele ya Mungu. Haleluya! Wakashangaa mtu anakimbia. Alipofika kwa Yesu akashangaa, anaanguka miguuni pake pu. Watu wakatoa macho, he, ameanguka mbele. Yesu hajashika hata silaha, akaanguka chini. Akashangaa kelele kutoka kwake, wewe Yesu, usitufukuze, usitupeleke baharini, tunaomba tuingie kwa kitimoto, tuwajaili wa kila wale na kitimoto na pepo humo ndani. Hamna pepo huko. Haleluya, usije kaacha kitimoto. Lakini wakisema tuamuru tuingie kwa nguruwe, wale pepo wanasema mashetani, tuingie kwa nguruwe. Hawa nguruwe walikuwa kwa nguruwe 200. Yesu akaruhusu, haya nendeni. Yakaenda akavamia nguruwe. We, hebu sema we. Yale manguruwe yalipona yameingiwa na pepo. Mzee wangu alikuwa anasema hivi, yakasema hatuwezi kukaliwa na pepo na sisi. Hata kama wanadamu wanafuga majini, sisi hatutaki. Wache wafuga wanadamu. Yenyewe akasema afadhali kufa kuliko kukaa na majini na mashetani. Manguruwe yakakimbia akajitupa baharini, pwa. Hatutaki kuwa na majini. Wewe unafuga majini, nani anakuambia ufuge? Fuga kuku. Unafuga majini ya nini? Utahukumiwa kwa kufuga majini. Hayo ni mashetani kutoka kuzimu. Acha mara moja kwa jina la Yesu. Mwamini Yesu akuokoe, akupe akili njema. Usifuge madudu yasiyo na faida, yanayotesa watu, yanasababisha watu wawe na kibiongo, yanasababisha watu, hujaona yanavyovuruga watu hapa? Hayo ni mashetani, yanatoka kwa shetani. Wewe unafuga ya nini? Acha, maana Yesu atakuhukumu, atakutupa jehanamu lazima. Leo yuko hapa kwa rehema, anasema njoni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yule Kornelio, alipofika Yesu, alipofika Petro, akakuta yule kamanda amealika makamanda wenzake, amealika na majirani, amewambia jamani, yuko mhubiri wa maneno ya Mungu anakuja, malaika ameniambia njoni msikilize baraka ya Mungu. Wewe tumetangaza mkutano na kaa mbali, ujue mahali pa mkutano wa Mungu ndipo pa furaha, pa ukombozi, pa matumaini, pa kupokea baraka na amri ya kimbingu. Mungu anataka wape wanadamu amri juu ya shetani, ili yule shetani anawatesa asiwatese tena. Wao wana uwezo wa kumkataa. Haleluya! Wana kwanza, nenda shetani aende, rudi kule arudi, kaa chini akae, haya lia kidogo alie. Ndio maana tunaamsha hapo, hujasikia kilia? Yanalia, yanajua yameingiliwa. Na jiona leo yuko hapa Yesu, anataka ingie katika moyo wako, sema amen. Yule Petro akahubiri habari za Yesu kwamba Yesu alitumwa na Mungu, mwaminini. Makamanda mwaminini. Makamanda wote akanyosha mikono, tuko tayari kumfuata Yesu. Majirani, nyumba nzima, familia ya Kornelio wakamgeukia Yesu. Ujue hao wote wanakushangaa ukikataa wokovu, maana wokovu ni heshima, wokovu ni matumaini, wokovu ndio jibu la shida zinazosababishwa na shetani, na shetani anashindwa tu ukimpata Yesu. Shetani hapo ni mwisho, hawezi kufurukuta. Una amri. Ndio maana nasema ukishaokoka usimpe ibilisi nafasi, alafu mpinge, atakimbia. Sio kwamba atakwenda. Ukimwambia shetani nenda, naenda. Haleluya! Kwa nini? Unapewa amri ukishaokoka.
Anasema wote wanaokoka anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani uwe na uwezo wa kimungu, uwe na amri ya kimungu, uwe na mamlaka ya kimungu. Udhaifu wako uondoke, upokee uwezo wa Mungu aliyekuumba. Maana tuliumbwa na uwezo, hatukuumbwa dhaifu, hatukuumbwa kuonewa na mashetani, hatukuumbwa kubabaishwa na mapepo, hatukuumbwa kubabaishwa na mizimu. Tuliumbwa kutisha kila mamlaka, maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini bahati mbaya Adamu alimkosea Mungu, dhambi ilipoingia shetani akachukua nafasi, na Yesu amekuja mwisho, amesema nafasi iliyochukua shetani sasa narudisha kwa yeyote atakayekubali, mwanamke kwa mwanaume, akikubali nije kwake, narudisha amri aliyoipoteza. Na ndio maana jioni leo yuko hapa akurudishie amri juu ya nguvu ya uharibifu duniani. Haleluya! Akupe uwezo, uwe na uwezo, sio wa kuonewa onewa, sio wa kutembea na madhambi dhambi, sio wa kuitwa majina kahaba yule, sio majina ya kuitwa mlevi yule, sio mlevi ya mhuni yule, mwizi yule, fisadi yule, jambazi yule. Hayo ni majina ya shetani. Mungu anataka uitwe jina la heshima, mtu wa Mungu yule, mtakatifu wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtu wa Mungu, aliyeumba na Mungu, mcha Mungu. Hayo ndio majina ambayo Yesu anataka uitwe. Na leo yuko hapa ataka kupe jina lenye heshima, jina abadilishe mazingira yote, abadilishe sifa mbaya, alete njema. Yuko hapa jioni leo, ameniamuru nihubiri maneno haya. Alimwamrisha mchungaji andae mkutano huu kwa sababu anataka kuzungumza na watu wa Dumila. Wameonewa vya kutosha, hawataki kuonewa, lakini wafanye nini? Hawana nguvu. Na sasa tumemleta Yesu mwenye nguvu, aingie kwako akupe nguvu. Uliyeshindwa upate kushinda, usiyejiweza upate kuweza, uliyekuwa dhaifu upate kuwa na nguvu, uliyekuwa huna amri upate kuwa na amri. Yuko hapa jioni leo, mwamini, sema amen. Hata kama umeonewa na mateso, yupo hapa kuyafagia yote, kuyafanya yatoweke yote. Haleluya! Huyu ndio Yesu tunayemhubiri, yu hai, anaishi sasa, yuko kwenye viwanja hivi, anatamani aingie kwako. Anasema maliza Mwakipesile, nataka watu niingie kwao, na mimi sitaki kuendelea. Nasema simama pale ulipo, simama pale ulipo sasa, simama pale ulipo sasa. Kesho usikose pale. Wote mliokaa huko mwinuke. Najua mmenisikia watu wa Dumila, wote mwinuke. Mungu anajua jinsi ambavyo Ibilisi amekusudia mabaya juu ya nyumba yako na maisha yako na watoto. Na leo nataka Yesu aje kwako, ashughulike na mitego yote inayokuzunguka. Njoo hapa, sogea, mtujae kama kawaida yetu hapo ndani. Jae kwenye kamera hiyo, nje wote huku, mje mmoja. Wote mle kule ndani, njoo hapa. Njoo wote, msinitazame, njoo. Asante mnaoshuka vijana wangu kule. Rafiki zangu, mama zangu, mbarikiwe. Sogee, wasimamizi hawa tusisogee kwanza. Msimame hapo kwenye kamera. Na mje msogee, sogea, sogea. Huku nyuma wote mpite mbele. Msikae kwenye viti, mje huku mbele. Sikiliza sasa sauti hii iliyopewa. Uje upokee neema ya Mungu, sema amen. Na hatua ya pili sasa, funika macho yako, inamisha kichwa chako chini kwa heshima ya Mungu aliyekuumba. Mungu ameniamuru niombe nawe, ambao unasema mimi nimechoka shetani kunionea, nataka Mungu wangu anirudishie nguvu na heshima yake aliyoniumbia nayo. Mungu ameniamuru niombe nawe, unasema simtaki shetani, namtaka Yesu aingie moyoni mwangu sasa. Mungu ameniamuru niombe na wewe. Inua mkono wako pale ulipo, nyosha mkono wako juu. Unasema namtaka Yesu, nyosha mkono mpaka kule nyuma. Unasema namtaka Yesu aingie moyoni mwangu, nyosha mkono kabisa. Usinyoshe mdogo, usinyoshe mdogo, nyosha kabisa, Yesu auone kwamba yule ananyosha anamaanisha, sio kwamba anajaribu. Inua mkono wako juu. Hii nafasi ya pekee, nafasi ya heshima, nafasi ya mtu mwenye busara anayejua anachosikia. Nyosha mkono wako juu.
Asante, asante. Hatua ya tatu sasa, uje hapa mbele uninyoshe mkono. Njoo huku sasa. Mungu ameniamuru niombe nawe. Njoo huku sasa. Sogea huku, sogea, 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 sogea. Sogea, sogea. Wengine mrudi nyuma. Sogea kabisa, sogea, sogea. Wote mlionyosha mkono, ndugu zangu, rafiki zangu, nyosha kina mama, baba, kijana, ndugu, mzee, karibuni, sogea, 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 sogea. Sogea, Mungu ameniamuru tufanye jambo hili pamoja nawe. Sogea, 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 asante, sogea, sogea. Wote mlionyosha mkono, njoo, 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 njoo. Mzee wangu pale, njoo, njoo na wewe. Njoo, pita mzee wangu, pita, pita. Mlete huyu mzee hapo. Wewe mwenyewe huyo. Njoo mzee, njoo, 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 sogea. Asante, njoo, njoo mzee wangu. Njoo, njoo, njoo. Mwingine njoo, njoo tumsogee, sogee. Njoo tu, njoo, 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 njoo. Nafasi ni muhimu. Mungu anasema nyosha mkono ili akusaidie usiendelee kunyanyaswa na shetani. Nyosha mkono. Alafu wale wasimamizi tuwazunguke, tusambae kwa nyuma yao. Usikae mbali na watu. Tengeneze ukuta nyuma. Nyuma yao wote. Na sasa ukiwa umeinua mikono yako juu, nataka niombe pamoja nawe. Mungu anataka akusamehe, akusafishe, akusafishe, akusafishe. Fuatisha maneno hayo, sema: E Mungu Baba.
Baba,
Sema kwa sauti, E Mungu Baba, naja kwako, mimi ni mali yako, nilipotea dhambini,
Mimi ni mali yako.
nilipotea dhambini, nilidanganywa na shetani, lakini jioni ya leo nimesikia neno lako, nimeelewa.
nilidanganywa na shetani, lakini jioni leo nimesikia neno lako, nimeelewa. Asante, mimi ni mwenye dhambi na sasa sitaki dhambi, nataka unisamehe.
Mimi ni mwenye dhambi,
Natubu dhambi zote nilizotenda maishani mwangu.
Maishani mwangu naomba unisamehe na unitakase kwa damu ya Yesu,
Naomba unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu, unifanye kwa mali yako.
na unifanye
unifanye kwa mali yako.
Tangu sasa
tangu sasa
Tangu sasa
nimemkataa shetani
nimemkata shetani
nimemkataa shetani na
na mashetani wenzake
mashetani wenzake
mashetani wenzake
na madhambi yake,
na madhambi yake
na madhambi yake
siyataki tena,
siyataki tena,
siyataki tena,
na kutaka Yesu.
na kutaka Yesu karibia moyoni mwangu
Karibia moyoni mwangu, ufanye makao ndani yangu na mimi ndani yako.
na mimi ndani yako
Nitakufuata na kukutumikia siku zote
Na kukutumikia.
zote
zote za maisha yangu.
za maisha yangu. Nipe uwezo
nipe uwezo
Nipe uwezo wa kushinda dhambi na mashetani.
wa kushinda dhambi na mashetani. Asante Mungu kwa kunisikia na kunipokea na kunisamehe na kuniokoa kwa jina la Yesu.
Asante Mungu kwa kunisikia na kunipokea na kunisamehe na kuniokoa kwa jina la Yesu.
Sasa nimeokoka, nimetubu dhambi zote, sizitaki, namtaka Yesu.
Sasa nimeokoka, nimetubu dhambi zote, sitaki, namtaka Yesu.
Shetani, nenda zako, usinifuate mimi tena.
Shetani, nenda zako, usinifuate mimi tena.
Mimi si mali yako, nimeokoka, ni mali ya Yesu tangu sasa na hata milele.
Mimi sio mali yako, nimeokoka, ni mali ya Yesu tangu sasa na hata milele.
Asante Mungu kwa jina lako.
Asante Mungu kwa jina lako.
Shusha mikono yako katika kifua chako. Tunaendelea kuomba, funika macho. Nataka niombe na wote kule nyuma. Kama yuko mgonjwa, pita hapa mbele. Kama yuko mgonjwa, inua mkono wako juu pale ulipo, alafu uje nyuma ya hawa. Uje haraka na usogee kama yuko mgonjwa, ugonjwa wowote. Na hata kama yuko mgonjwa nyumbani kwako, umjie mbele kwa imani ili Mungu amhurumie uko nyumbani. Alafu tunataka kuomba pia. Wakati naomba, tutakuwa tunaombea ili gonjwa korona marufuku Tanzania, lifutiliwe mbali, isionekane tena, asife Mtanzania tena kwa korona. Iende huko kuzimu, nchi iwe salama shwari. Wakati naomba, Mungu atakuwa anafanya yote haya. Haya, funika macho, weka mkono wako kifuani. Nafunika, alafu mwambie, nikiomba unaambia shetani toka kwangu. Utaendelea kusema hivyo mpaka nitakapomaliza kuomba. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Jina lako litukuzwe kwa ajili ya watu hawa uliowavuta kwako, uliojipatia kwa mali yako na miliki yako. Ingia ndani ya mioyo yao sasa, tawala, uanze kuwaongoza na kuwalinda na kuwatunza na kuwaponya na kuwaokoa na hatari. Nguvu yako ishuke katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu zote za mateso, mashetani, magonjwa hata juu ya nchi yetu, makorona na kila aina ya kansa, kisukari, BP, pressure, toka mwachie. Haya, nenda, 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 nenda shetani, achia, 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 achia. Haya, nenda, haya, nenda, haya, nenda, haya, nenda, toka, nenda, waka moto, waka moto, toka, toka, toka chini, toka shetani, nenda, toka kuzimu, uchawi, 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 nenda, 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 na kuapisha kwa moto, toka chini kuzimu, toka chini kuzimu, toka uchawi, toka teketea, waka moto, waka moto, toka, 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 achia kifua chake. Haya, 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 nenda, haya, nenda, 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 unakwenda, nenda, unakwenda, nenda, unakwenda, nenda, waka moto, waka moto,
La nguvu za giza.
waka moto, waka moto, toka, nenda kwa jina la Yesu, toka, nenda kwa jina la Yesu. Nguvu zote za pepo, mashetani, mamlaka za giza, toka, mwachie. Haya, nenda, haya, nenda mashetani, nenda, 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 toka, nenda, toka, nenda, funguka vifungo vyote, mamlaka zote za kuzimu, roho za mashetani, waka moto, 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 teketea, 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 teketea shetani, teketea, teketea, teketea.
Haya, fanya haraka, fanya haraka, haya, aga, aga, aga. Haya, haya,
Haya, nenda, haya, nenda, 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 nenda.
Haya, piga kelele, mwondoke, piga kelele, piga kelele.
Katika jina la Yesu.
Aga mwondoke, aga mwondoke, aga mwondoke.
Kuzimu,
Ninawaamuru mapepo
nguvu za mateso, magonjwa, aina za mashetani, roho za kuzimu,
mashetani, aga mwondoke. Fanya haraka, funga virago, funga virago, funga virago, mwondoke. Kila aina ya mashetani,
nguvu za mashetani,
pepo yote ya majini,
na kuapisha, toka, nenda, funguka vifungo vyote, viachie, kansa itoweke, aina yote ya mateso, toka, nenda, funguka, toka, nenda, funguka, toka, nenda, funguka, toka, nenda, funguka, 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 vifungo vyote viachie, vifunguke, funguka vifungo, pepo kiziwi, toka pepo kiziwi, na kuapisha kwa moto. Haya, toka nje, toka nje, toka pepo kiziwi, toka, toka kiziwi, toka, nenda kiziwi, toka pepo kiziwi, toka uliofunga masikio, toka, nenda, toka, nenda kwa jina Yesu, funguka kiziwi, waka moto, waka moto, waka, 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 toka pepo kiziwi, nenda, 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 pepo jini kiziwi uliofunga masikioni, haya, achia, achia kiziwi na bubu, toka, nenda, waka moto, bubu na kiziwi, na washa moto, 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 usafishe masikio yake, usafishe kinywa chake, funguka, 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 funguka.
waka moto, waka moto, waka moto, majini yote, majini waka moto, waka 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 moto, majini waka moto, mijini waka moto, mapepo wa Yesu. Haya, moto, waka moto, mashetani mapepo ya majini, waka moto,
Nenda naye huko, alafu kesho utamleta amefunguka.
roho za mapepo,
Nenda naye sasa, funguka kwa jina la Yesu hai.
mwachie
Mpeleke, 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 mpeleke kule kwenye maombi, peleka kule kwa jina la Yesu, nenda.
piga mziki,
Nguvu zote za mashetani, pepo kuzimu. Wasaidizi mnakaa nyuma baada ya kuingia ndani ya watu. Ingia ndani, msaidie mama huyu kubeba mtu.
haya, achia kifua, ewe jini uliyekaa kifuani, achia
Msikae nyuma, mnakaa ndani ya watu. Toka, funguka vifungo vyote.
haya moto, mishale ya moto,
Haya, chia, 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 chia. Muinue huyo kwa jina Yesu, funguka vifungo vyote, achia pepo Na bubu, toka chia, toka kilema, toka kiziwi, toka kichaa, toka nenda, waka moto, toka, natupa moto juu yako.
haya moto, haya moto, moto,
Haya, mwachie, mwachie, funguka vifungo vyote, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, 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 toka chia, toka chia, toka chia, funguka, toka chia, funguka, toka, funguka, chia, funguka vifungo vyote, nguvu zote za mateso, funguka, mwachie huyu kwa Yesu, uwe mzima, pokea uzima. Wote tuseme amen. Piga kelele kwa nguvu, amen. Usiondoke, usiondoke, uliopita mbele, usiondoke, usiondoke, msiondoke, msiondoke. Au unaondoka na huyu anaondoka anapita mgongoni kwako. Wasiondoke wote, wasiondoke, wasiondoke. Mpate maelekezo mazuri mafupi hapa ndani, mwende huko nyuma. Nani anayeongoza? Angesimama pale anaongoza, watu hawajui. Haya, mwingie hapa ndani ndugu zangu, wapige makofi hawa wote. Ndugu zangu, mnapata maelezo mafupi. Twende haraka, twende haraka, tengeneza njia kubwa hapo. Haya, wasaidie watu waende kule. Wasimamizi nao wanashangaa, wametekewa nao. Msiende nyumbani, mpate maelekezo hapa, mpate maelekezo hapa, mpate maelekezo huko, mpate maelekezo, mpate maelekezo.